Halo, habari yako?
Nzuri, za wewe?
Salama, samahani.
Ndio.
Naongea na nani, na mchumba wa Yahaya?
Eh, ndo mimi girlfriend yake Yahaya.
Ah, sasa samahani, lakini
Ndio.
kulikuwa kuna kitu hapa kimetokea ni cha ajabu kweli, nikasema ngoja nikupigie simu we girlfriend wake ili nikuelezee.
Aha, kitu gani niko?
Aha, sasa bana, kuna siku ulienda kulala kwa Yahaya kwenye pale magetoni kwake.
Ndio, mara kwa mara.
E, ndio sasa ukasahau nguo yako bana ya ndani.
Eh, Mungu wangu, ndio.
Ehe, sasa bana, wewe si ni wakishua?
Of course, yes.
E, sasa Yahaya amechukua hiyo nguo ya ndani, nimempeleka sasa hivi kwa mganga, kaenda kukuloga. Anasema hivi
Mungu wangu.
anasema hivi kwamba eti wewe akikuombaga hela uombe kwa baba yako umtumie, unamnyima. Kwa hiyo kaamua kuchukua nguo yako ya ndani kaenda nayo kwa nani, kwa mganga ili akuloge. Huo unachukua hela kwa baba yako unamtumia.
Jamani, jamani, haya huyu huyu.
Huyu huyu Yahaya, vijana wa sasa hivi walivyo hawataki kufanya kazi, wanataka hela za bure.
Jamani, kwani ameshindwa kuniambia ni kiasi gani anataka mimi nikamsaidia binafsi kwenye langu mpaka akaniroge nichukue za baba yangu. Kweli jamani.
Lakini sasa usinitaje. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kukuambia kwa heri, kama unaweza kwenda kwa Mwamposa kabla uchawi hujakamilika uende.
Mbona hafanani? Mungu wangu, sio hata itakuwaje?
E, nimekupigia simu nikwambie hawa wanaume wengine mnaowachagua ni wahovyo. Mtu hataki kufanya kazi, anataka hela za bure.
Ah,
Usinitaje sasa, mimi ni bodaboda Mbeya.
imeisha mimi.
Sina haka.
Sawa, asante kakaangu kwa taarifa.
Aya, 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 uende kwa Mwamposa sasa.
Ah.
Aya.